Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA Zanzibar katika kuadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika wametoa ripoti ya utafiti uliofanywa kwa lengo la kubaini ni kiasi gani vitendo vya udhalilishaji vinashughulikiwa baada ya kuundwa mahakama maalumu ya udhalilishaji. Akitoa ripoti hiyo, msimamizi wa kupinga vitendo vya udhalilishaji kutoka TAMWA, Ali Mohamed Abdallah, amesema wamebaini kesi zinazohusu vitendo vya udhalilishaji zimezidi baada ya kuanzishwa mahakama ya udhalilishaji, ambapo katika mwezi mmoja jumla ya kesi 278 zimepatikana visiwani Zanzibar kutokana na vitendo vinavyofanywa na watu wa karibu.
Tuanze na mahakama. Tulitaka kupata maoni yao kuhusiana na wingi wa kesi. Tukasema kwamba kabla ya kuanzishwa mahakama hii na baada ya kuanzishwa mahakama hii, mnaonaje ile trend? Yaani je, kesi ziko wapi nyingi? Na tukapata jibu kwamba sasa hivi kesi zimezidi sana za udhalilishaji, sio za wizi wa nazi wala wizi wa mabata na kuku na nini, kesi zinazohusiana na vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo mahakama imetuambia kwamba sasa hivi kuna ongezeko kubwa la kesi zinazohusiana na mambo ya udhalilishaji.
Akifafanua suala la dhamana kwa kesi za udhalilishaji, amesema kuanzia tarehe mosi Juni hakuna tena dhamana juu ya kesi za udhalilishaji, hivyo amewataka wanajamii kuwa na tahadhari ili kuepuka udanganyifu.
Mahakama hii imeshaanza. Hii mahakama ya kusikiliza kesi maalum za udhalilishaji imeanza tarehe mosi Juni. Kwa hiyo kesi zote zitakazokuja au zilizokuja baada ya tarehe mosi Juni, kesi hizi zinafuata utaratibu mpya wa uendeshaji wa kesi, kwa maana kwamba tutakuwa na mahakimu maalum, tutakuwa na DPP maalum, tutakuwa na muda maalum ili kujaribu kukomesha vitendo hivi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA Zanzibar, Dr. Mzuri Issa, amewataka wazazi na walezi kuwajenga watoto katika maadili bora ili kuwaepusha na vitendo vya udhalilishaji.
Kuna sasa hivi nimeuona huu mkumbo mkubwa unakuja, nadhani ndio hiyo mifumo dume, kwamba tunazungumzia kwamba mtoto wa kike miaka 15, 16, 17 kesi zinakuwa ngumu, kwa sababu wale wanasema ndo washakuwa wakubwa, waruhusiwe kuwa na wapenzi, manake maumbile siku hizi watoto wanakula maziwa mengi, sijui manyama mengi, wanakuwa makubwa. Kwa hiyo wao wana uwezo wa kupenda. Kwa hiyo labda sheria ibadilike ili watoto azungumze mtoto awe kuanzia labda mwaka mmoja mpaka miaka 14 au miaka 15. Jamani, tuwe waangalifu. Sisi ni Waislamu, sisi ni walezi, ni wazazi, tutakwenda kubaya. Mtoto wangu miaka 15 mimi sitaki awe na mpenzi, wala miaka 17 wala 16. Na ndio maana hata sheria za nchi hii na katiba haimruhusu mtoto wa miaka 16 kupiga nini? Au anapiga mtoto wa miaka 16 kura? Hapigi, kwa sababu yule hana maamuzi.
Nao wadau mbalimbali kutoka taasisi za serikali, mahakama, mkurugenzi wa mashtaka, madawati ya jinsia pamoja na wanaharakati wa kupinga vitendo vya udhalilishaji walipata fursa ya kutoa maoni yao katika kesi hizo na kuwataka wanajamii kuacha muhali ili kuweza kupata haki zao.
Mimi mwenyewe ni mzazi na watoto, nasema ya kuwa kwamba na sisi wazazi pia tuna makosa, na makosa yetu haiwezekani mtoto wa miaka 2 au 3 akadhalilishwa, mpaka 5 akadhalilishwa. Yule bado anataka malezi ya nani? Ya mama, anatakiwa akogeshwe. Mtoto anafikia kutoka mafunza, mama hajui kama mtoto anatoka mafunza. Kwa hiyo pale pia nahisi pia iangalie zaidi wazazi. Wazazi, mtoto akifikia hatua hii lazima kesi na wao nini washtakiwe. Hii itaondosha kitu gani? Ule muhali, kwa sababu anayefanya kitu hichi aidha mjomba, baba mdogo, jirani. Kwa hiyo mtu, mimi yule ndugu yangu naona tabu kwenda kusema kwa kwamba kama nani ndugu yangu kamfanyia kitendo mwanangu. Sasa tukisema ya kuwa kwamba mama na baba Mtoto kuanzia pengine mpaka miaka 7 kafanyiwa kitendo kile, aingie ndani, hakubali mama na baba kuingia ndani, atamtaja tu ndugu yake. Kwa hiyo ule muhali utafanya nini? Utapungua. Kwa hiyo muhali tunakuwa tunaogopa kutokana vipi wale watu wa kwanza hawezi kuchukuliwa hatua, lakini wakichukuliwa hatua kwa mtoto mpaka miaka 5 mpaka 7, wallahi ladhimu hali utaondoka. Kwa sababu gani? Hayuko tayari na kesi nambana kwa kwamba mimi nitaingia ndani, nitamwacha ndugu yangu awe huru. Kwa sababu gani? Nitamtaja. Kwa sababu ukiangalia kesi inakuja baba mama jirani, baba mama jirani. Kwa hiyo tufanyeni hivyo, na sisi pia wazazi tuna majukumu.
Jamii iache kulipeleka jukumu la ulezi kwa taasisi, badala yake jamii ishughulike na ulezi wa watoto wao. Kwa sababu imeonekana kwamba mtu siku hizi akishampeleka mtoto wake shule, tena hapo anajua kwamba malezi yote atapata shule. Atakapoharibikiwa shule, mahakama itafanya jukumu lake. Atakapoharibikiwa mahakamani, idara ya ustawi wa jamii watafanya. Mzazi kama mzazi hana mchango wote kwa ule mtoto katika makuzi yake. Kwa hiyo inatulazimu kwamba wazazi tuwajenge hawa watoto wa kike katika suala zima la kujielewa, kwa sababu watoto wengi ambao wanakumbana na haya matatizo wanakuja pale mahakamani wakiwa hawajielewi. Kwa hiyo mzazi asione tabu kuzungumza na mtoto wake jinsi makuzi ambavyo na mabadiliko ya umri yanavyokwenda. Lakini kama tutawaacha watoto walelewe na taasisi, shule itashindwa, ikija mahakamani nayo itashindwa, badala yake jamii nzima itabadilika. Lakini jamii, watu wote waangalie makuzi ya watoto wao. Unamzungumzia mtoto kwa jinsi ambavyo anakuwa, unamweleza madhara ya vitendo hivi, unamweleza athari za vitendo hivi, unamweleza jinsi gani anatakiwa ajipangilie mipangilio yake ya maisha huko mbeleni. Lakini mtoto anakuja pale anajiona kwamba hili swala ambalo amelifanya ni la kawaida. Mimi nikija hapa nikitoa ushahidi wangu kwamba huyu mtu amenifanya likosa, ni kwamba nitampoteza, atakwenda kufungwa na kitu kingine kama hivyo. Badala yake anaharibu ushahidi, kesi ile inakufa.
Jamii inahitaji elimu ya kutosha katika swala hili la masuala ya udhalilishaji kwa sababu inaonekana kwamba jamii bado iko nyuma katika ufahamu wa masuala ya udhalilishaji. Mtu mtoto wake ametendwa kosa, lakini anashindwa kufika mahakamani, anahisi labda itakuwa aibu, itakuwa nini. Lakini kama mama yule au baba yule atapatiwa elimu ya kutosha kwamba mtoto wako ameathiriwa, ufike mahakamani na mtoto atapata haki yake, basi nafikiria kwamba atafika mahakamani na kutoa hayo maelezo yake au matatizo yaliyomkuta mtoto wake. Kwa hivyo wanaharakati katika masuala ya kijinsia ni kufanya jitihada zaidi kutoa elimu kwa jamii, kuita, kufanya mikutano, semina na kuambia kwa uwazi au kuwafahamisha kwa uwazi swala hili la udhalilishaji.
Baadhi ya watoto walioshiriki katika maadhimisho haya wamesema licha ya juhudi zinazofanywa kupinga vitendo vya udhalilishaji, lakini bado watoto wamekuwa wakiendelea kunyanyasika, hivyo wametoa wito kwa wazazi na walezi kushirikiana ili kulinda haki za watoto pamoja na kuomba mamlaka husika kuwachukulia hatua wanaofanya vitendo hivyo.
Maoni yangu ni kwamba kama alivyosema hapa kuwa turejeshe malezi ya zamani, yale malezi ya kuwa mtu si lazima awe mwanawe huyu ndo awe anamlinda mwanawe tu, hata kama mtoto wa jirani yako, kama ule mchezo ulikuja kuonyeshwa hapa, mtoto wa jirani yako hata kama humjui. Na imani tukirejesha yale malezi ya zamani, tutaweza kufanyikisha kumlinda mtoto wa kike, kulinda haki za kila mtoto aliyekuwa bado hajafika miaka 18.
Serikali inatakiwa itoe awareness kwa watu, kwa sababu sasa hivi tunajua sote kwamba kila mtu ana mindset mbaya, na hii inatokana na kuwa na poor implementation of the policies. Policies zipo, lakini utekelezwaji hakuna. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anaona hata kama tukio la mwanawe kudhalilishwa likitokezea, akienda kwenye vyombo vya serikali, sheria na nini, hamna kinachofanyika, yani hakufanyiki chochote. Kwa hiyo watu wana mindset mbaya, negative mindset. Kwa hiyo serikali inabidi itumie jitihada ya hali ya juu, ikiwa kama ni kufanya training, kama ni workshop, vyovyote vile, lakini ili kuweza kuondosha hizi mindset za watu, mindset mbaya.
Kama watoto tunaamini kuwa kuwepo kwa mazingira haya kunatukosesha fursa muhimu ikiwemo ya kupata elimu ambayo ni jambo la msingi kwa kila binadamu.
Na ndiyo maana vitabu vya dini vimeelekeza waumini wote kuitafuta elimu popote ilipo. Ina maana inakuwaje leo baadhi ya wazazi ama walezi wanashindwa kuthamini haki zetu muhimu dhidi yetu? Licha ya uwepo wa ndoa za umri mdogo, lakini bado watoto wa kike tunaendelea kukumbana na changamoto nyingine kila leo. Si ajabu kusikia mtoto au watoto wamebakwa katika maeneo yetu.
Kupitia siku hii ambayo huadhimishwa kila mwaka na huwashirikisha watoto mbalimbali ili kujua changamoto zao na kuzisemea, inasaidia sana kupunguza viashiria hatarishi kwa kuwajengea uelewa juu ya kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.